Wafalme wa Kwanza 18:36. Unamuona mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya, baada ya kutengeneza ile madhabahu tayari kwa ajili ya maombi yake. Tufuatane namna hii. Alipokuwa anatafuta Mungu ajijulishe, alikuwa upande wa kaskazini wa Israeli, ambako zile kabila 10 chini ya Yeroboam zilizokuwa zimeasi zilikuwa zinakaa. Kwa nini hakuchukua mawe 10 alafu atengeneze madhabahu kwa ajili yao? Akaamua kuchukua mawe 12 akatengeneza madhabahu, kwa sababu alichokuwa anatafuta kuamsha tena kitu cha utaifa ndani yao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu ajifunue. Asijifunue tu kwa kabila zile 10, ajifunue kiutaifa kwa kusudi alilokuwa nalo tangu mwanzo. Na ndio maana maombi yake ya kwanza akasema, Bwana, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu juu ya Israeli. Ndio lilikuwa ombi la kwanza. Kwa lugha nyingine anamwambia Mungu, najua wewe ni Mungu juu ya Israeli, lakini haijulikani. Wewe ni Mungu juu ya taifa letu, lakini haijulikani. Ndio maana wametafuta miungu mingine na haijulikane leo. Na ndio maana saa nyingine unajikuta unaangalia, unapoanza kuomba ndani yako unasikia kiu tu ya kutaka kuona Mungu anajifunua na kujijulisha ya kwamba yeye ni Mungu juu ya nchi ya Tanzania, yeye ni Mungu juu ya nchi ya Kongo, yeye ni Mungu juu ya nchi ya Kenya, yeye ni Mungu kwa ajili ya nchi mbalimbali. Unasikia kiu ndani. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ulichopewa. Una mbegu ya utaifa ndani ambayo Mungu amekupa, na kama unatembea katika Bwana, kitu kimojawapo uwe na uhakika, ukienda mbele zake unawakilisha taifa lako, na ndani yako atakuwekea kitu cha kitaifa, hata nyamaza. Ukienda tu na maombi ya kwako binafsi binafsi binafsi, baada ya muda utakuta ladha fulani inapotea. Lakini angalia, ukienda kwa kusudi la Bwana, Mungu anakutazama, anajua alichoweka ndani yako. Kuna vitu umebeba kwa ajili ya taifa lako ambavyo hata wewe mwenyewe hujui ya kwamba unavyo, na saa nyingine unafikiri unavyo ni kwa ajili yako peke yako na familia yako, watu watatu. Na kwa sababu hiyo kutokea kwake na kuchanua kwake ni kudogo sana, kwa sababu kama ni kwa ajili ya familia yako unahitaji kidogo sana, lakini kwa ajili ya taifa Mungu atafukua shimo kubwa. Oh, hallelujah, hallelujah. Umewahi kufikiri umepewa akili ya taifa unatumia kwa ajili ya kijiji? No. Ukiwa na akili ya taifa unatumika kwenye kijiji, utapewa portion ya kijiji, lakini akili nyingine yote inabaki. Kila wakati tukipanda ndege tunawazaga hawa watu akili zao zikoje? Na tuko na dhambi. Tusingekuwa na dhambi ingekuwaje? Yaani pamoja na dhambi wanatengeneza vimashine vingi namna hii. Pamoja na dhambi sasa wanatengeneza maroboti ambayo unaweza kaongea nayo yakakusaidia. Kuna maroboti mengine yana akili kuliko wewe. Okay, fikiri wanafanya hivyo na wana dhambi. Wasingekuwa na dhambi. Umewahi kufikiri ni kiasi gani kama kuna kitu kitakusumbua ukifika mbinguni, God forbid, asikuonyeshe. Akikuonyesha itakutesa sana, kwamba ulikuwa na akili ya 100% umetumia 2% ya akili yako miaka 70 ulioishi. Kwa nini? Kwa sababu hukutafuta uso wa Bwana. Ulikuwa unaridhika na mazingira yanayotizama. Unaona labda umewazidi wenzako kidogo, wewe unaona ni wa maana. No, usijilinganishe na watu, jilinganishe na baraka na baraka ambao Mungu amekupa na nafasi ambayo Mungu amekupa. Unaitumia kwa kiasi gani, kwa namna gani, kwa ajili ya kitu gani? Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana kila mmoja lazima ajifunze. Na sisi sasa hapa sisi ni waombaji. Kati ya kitu kimoja wapo ambacho tunahitaji kuomba ni Mungu aweze kuamsha utaifa ndani ya waombaji, utaifa ndani ya watu, utaifa ndani ya kabila, utaifa ndani ya maofisi, ndani ya sekta mbalimbali, wapate kujua ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakupa. Ufikirie kwanza utaifa wa kimungu aliokuwa anaufikiria kwamba ili taifa litakuwa taifa la namna gani, litakuwa na vipawa vya namna gani, litakuwa msaada kwa mataifa mengine kiasi gani, litakuwa msaada kwa watu wengine kiasi gani. Lazima kuwe na upenyo fulani ambao watu tunahitaji kupata. Kama kanisa halioni, linatizama tu kule kanisani, linatizama tu siku ya kuondoka hapa duniani, tumefeli. Tumefeli. Tutakuwa wazuri sana, tutashika na mitende tukirukaruka. Alafu utashangaa sana, unacheki wawakilishi kutoka kwenu wako watatu, wanne, watano. Mimi sijui kwa upande wa kwako, lakini nimekuwa nikimlilia Mungu kwamba kila nafasi ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya watu kutoka kwenye nchi hii kwenda mbinguni, tung'ang'ane watu wapate hiyo nafasi. Hata kama watapungua, wapungue wachache, lakini tuwe wengi kule. Ni kiu unahitaji kuwa nayo kila mmoja. Kama yule tajiri alikuwa na hiyo kiu ya kuona ndugu zake wanaenda hata kama yeye haendi. Sawa, inawezekana hutaki kwenda mbinguni, ombea lakini wengine waende mbinguni. Tengeneza mazingira wamuone Bwana katika maisha yao kila siku.